Coli. Tunaona kwa mfano tumeenda hospitalini jamani, watu wanaandika, wale madaktari wanaandika E. coli.
Labda niwaongezee,
E. coli anapatikana kwenye kinyesi, ndio huyo ambaye anasababisha kipindupindu na kuhara kwa namna moja au nyingine. Huyo kweli, je, kwa namna hiyo utaweza kuvumilia? Ni kitu ambacho hakivumiliki. Ndio mzee, kwa kuongezea.
nataka kuongezea tu kwamba kama alivyosema mwenzangu, kinyesi cha binadamu ziko sababu kubwa hizi mbili. Sababu ya kwanza ameelezea kwamba ni kihatarishi kwa sababu kuna vimelea vidogo vidogo ambavyo huwezi kuviona kwa macho ambavyo vina athari moja kwa moja kwa binadamu, na hivyo vikichafua mfumo wa chakula, maana yake ni kwamba lazima utapata athari za kiafya. Lakini sababu nyingine ya pili tunaita kinyaa. Unasikia? Kingine kinaitwa kinyaa.
Kinya.
Mimi katika historia ya maisha yangu kozi yangu ya kwanza ni bwana mifugo. Kwa hiyo unaweza kuniita daktari wa mifugo. Lakini baadaye niliacha, nilipanua zaidi wigo wa kusoma, nikasoma masomo yanahusu mimea.
Na?
Wakati tunakagua nyama ya ng'ombe au nguruwe yoyote unaokutumia, huwa tunakagua, tuna viwango.
Na? Sina.
Kwa hiyo nikija kwenye mfugo wako, kama unafuga kitimoto, nadhani mmetuona tunakagua na misuli fulani tunaita masseter muscles hivi, si ndio?
Mm.
Na tukagua ulimi na nini, si ndio?
Mm.
Sio kama tunakata tu, tunatafuta vitu ambavyo tunajua huwa vinakaa mle kwenye hiyo misuli, na mara nyingi ni minyoo, watoto wa minyoo wale funza. Kutokana na aina ya mnyama kuna aina zake. Sitaki kwenda huko ndani kwa sababu si somo letu. Sasa kiwango kilichowekwa, ukikuta wale funza wako 10 katika kichwa kimoja, hata kama nikiwaondoa tayari, lakini nazuia kile kichwa kisiliwe, sababu ya usalama wa kwako wewe, lakini pia sababu ya kinyaa, tunaita aesthetic reasons.